Welcome again back to my YouTube channel, Simeon DCI Kenya. So, unajua njia mbili ilishinda fisi kupita. Njia mbili ilishinda fisi kupita. Najua wengine wanashindwa huyu jamaa ameanza introduction aje, lakini nimekasirika. Yes. But uzuri amedelete hiyo movie. Amedelete hiyo movie ambayo ameupload. It can't be played. Do you hear me? Njia mbili ilishinda fisi kupita. Why do you think Mama Joina has decided? She has decided, and who cheated her? Who cheated her? Aende kwa mganga. I know ni Baba Joina. Daktari ndiye amemdanganya. Yes, daktari ndiyo amemdanganya. Yes. Yes. Kama wewe Mama Joina, ile siku ulileta pasta hadi akakuombea bwana yako akapona. Do you still believe mganga? Mimi nakuuliza, do you still believe mganga? Ulianza vizuri lakini naona you end it bad on your end. Ile wakati ulileta pasta hadi akaombea bwana yako hadi akapona, hadi your sister in law alikimbia juu ya maombi. Tena umeenda kwa mganga kutafuta documents. Si kama ilikuwa pasta ya ukweli venye aliambia bwana yako akapona, mbona hukumwambia akutambie documents ziko wapi? That's a bad step. You have made a bad step, you have made a bad move, but najua hiyo ni power ya devil. Unajua wakati nilikuwa nakwambia nasema huyu daktari simuoni vizuri, na mlikuwa nasema oh, wachana daktari, oh, wachana hiyo familia, oh. Si mlikuwa nasema hivyo? Hii familia Baba Joina, I know wewe ndio umedanganya Mama Joina aenda kwa mganga, kwa sababu hizo documents ni zako. Wewe ndio umedanganya Mama Joina aende kwa mganga, lakini that's a bad move. Kama mungekuwa unaenda kwa mganga ungeanza kwanza beginning. Ungejifanya unaomba. Ungeenda from the beginning, beginning, beginning. Ungeanza na mganga. Not that unaanza na Mungu tena unaenda kwa mganga. Anza na mganga umalize na Mungu. Wewe unaanza na Mungu alafu unamaliza na mganga. Wewe vipi bwana? Surely. Hata mungefaa kuenda kwa mganga au wangepigwa waseme documents ziko wapi. Na hata hizo documents zipotee tu juu wewe ulienda na documents za Dan. Hizo documents sasa ziende kabisa. Wewe ulienda na documents za Dan. Na hizi mambo ya Dan imezaa hizi cases zote. Sasa tunaona hapa. Hiyo kesi ya Thomas imezaa kwa sababu ya nini? Ya mali za Dan. Sasa Dave karibu akufe juu ya hiyo case. Lakini what I know umedanganywa. Hii familia ya mama, hii familia ya daktari sioni vizuri. Maana hata huyo daktari ako tu kwa hiyo hiyo kiwango. Angekuwa hawako pamoja na mama yake na sister yake angeenda kwa mganga. Wewe ungeleta tu ile pastor alikuombea ile usiku. Let's then start it from there. Atakwambia documents ziko wapi. Venye alikuombea hadi ukapona. Vile vile akikwambia documents ziko mali kama hii.
Ulileta hadi DCI. Kwani hizi DCI ange force hao watu waseme documents ziko wapi? Ona guy. Ona hawa.